Ni kweli mimi nalia, lakini na huenda mwingine naye mfuta machozi hali kuliko mimi, lakini namna gani nitamfuta machozi? Huenda mbele atanifuta yeye. Siwezi kujua ni baa gani itakalonikuta. Siwezi kujua nani atakuja kunishika mkono. Hebu bwana nisaidie watu 10, watu 20, watu 100, watu 500. Huenda katika hao mmoja atanikumbuka. Huenda katika hao wapo watakaosikia, wapo watakaoona kwamba nilisaidia watu kadha wa kadha. Kwa badala ya hao kunisaidia, Bwana atawainua watu wengine ambao wataiona thamani yangu kupitia maisha mengine.
Umewaza vizuri kuwaza kumcha Mungu tu. Mimi niseme umewaza vizuri na niseme umechagua fungu jema na haujapotea. Haujapotea. Wakukufuata wanaweza kukufuata, sijui wataingiaje kwenye geti hili, kwa sababu unajua nje yao kakupiga top sasa kutoka nje, sijui wao watakufuataje, kwa sababu najua kama ulivyosema kwamba ni mtandao mkubwa, lakini mimi naamini Mungu atakusimamia na yamkini amefanya kwako ili hata na wengine waone kuwa inawezekana kutoka hapo ulipotoka. Una nini cha mwisho cha kumalizia?
Ila tu nilikuwa tu nitaanza tu niwaambie tu
Mm-hmm.
watu mbalimbali tu, hata vyombo husika wanaohusika, ni kwamba tunaongelea swala la mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile.
Mm.
Nilikuwa nataka niwaambie kwamba huyu mtu kitu anachoongea ni kama nakiona, ni kama jambo ambalo linakuja kutokea baadaye.
Mm.
Sasa hivi wanaweza wasimuelewe, ni kama anawakejeli fulani hivi au anawatukana, lakini wala ni kitu ambacho kinatokea. Kwa mfano kama Mbarikiwa Mwakipesile alisema hata pale madhabahuni yani swala la kusema Cloud nakuhitaji ukae na mimi uishi na mimi, mtu mpaka umbadilishe ni vigumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani inahitaji moyo, ni vigumu sana. Lakini labda tu niwaambie tu, wangemwacha tu mtumishi wa Mungu apige injili au hubirie watu injili iliyo ya kweli.
Mm. Mm.
Tuachane injili ya ukanya mafuta, unanunua kakopo kapo hivi 5,000 10,000 unapigwa.
Ushawahi kununua?
Nishai kununua mpaka t-shirt 160,000 nayo ya Mwamposa ina picha yake.
Oh.
T-shirt ya 10,000 imeenda kuprintiwa, unanunua 60,000 na vitambaa.
Mm.
Kwa hiyo ni kikubwa tu ni tatu niwaambie tu, ili kanisa lipo tofauti na makanisa mengine.
Swali langu nililokuwa nimesahau ni hili. Ilikuwaje mpaka ukakamatwa na kwenda kushtakiwa mpaka ukafungwa?
Kushtakiwa nishtakiwa na ndugu zangu. Kushtakiwa sio serikali iliyonishtaki.
Ndugu zako?
Ndugu zangu, dada yangu na kaka yangu walisema eti nawadhalilisha, nimedhalilisha ukoo, nimedhalilisha na jamii iliyonizunguka.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale mahakamani, jamhuri ndio ilinishtaki mimi.
Mm.
Lakini nilikuwa sina shahidi wa kusimama naye.
Mm.
Maana mimi niliomba mahakama kama nina shahidi aliyeniona nafanya vitu aje akuwepo. Kwa hiyo Mabula alitumia kitu ambacho sio cha busara, alinifunga miaka 30.
Mabula ndo hakimu.
Hakimu amehamishwa Kyela, nilivyokata rufaa
Ina maana ulihukumiwa miaka 30.
miaka 30 jela.
Mm-hmm.
Maana inatakiwa yule niliofanyiwa na anayenifanya wote tuhukumiwe. Mimi 30, yule maisha. Umeona?
Yule maisha wewe 30.
Mimi 30. Vitu vikutane huko huko jela, tupo huko huko jela.
Mm.
Kwa
Mkaendeleze jela.
mheshimiwa alishinda kuzingatia. Ndio maana nilivyokata rufaa, sababu za rufaa zijieleza. Kwa nini huyu mtu
Nani ulikata rufaa mwenyewe?
rufaa nilikatiwa?
Na nani, baba yako au?
Nilipoambiwa niliambiwa na baba. Sasa kuja kushangaa tena eti nakatiwa na baba. Wakati hili swala alikuwa analifahamu afu akalipuuzia.
Mm.
Ndio hapo nikashindwa kuelewa. Lakini Kikubwa tu zidi ya yote ya yote, tunamshukuru Mungu tumetoka basi.
Mm.
Tunaendelea.
Unajutia yale uliyokuwa unayafanya nyuma? Unajutia
Yale kujutia lazima nijutie, kwa sababu lazima nijutie. Maana kwanza sio vitu ambavyo kwa jamii hii kuna mwingine anaweza kafurahia kwamba yule alikuwa anataka hela, alikuwa anafanyaje. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho nilifanya vile, sio kwa kupenda. Nilivyoona sehemu popote hapana msaada, baba hana msaada, ndugu hawana msaada, nitaenda wapi? Sina sehemu pa kwenda. Nilijizia, yani kama mtu tu nimejizia, nasema sasa hapa liwalo na liwe.
liwalo na liwe.
Nikachagua, lakini nilichagua njia ambayo sio sahihi.
Mm.
Kwa ndio hivyo.
Ushawahi baada ya kuombewa, kupita makanisani kuombewa, unakuta bado unarudi pale pale, umezunguka huko, ushawahi kuwaza labda sasa hivi mimi nadhani labda nijiue kwa sababu wewe imeshindikana? Umewahi fikiria?
Kufikiria nishai kufikiria, kuna siku nilifunga kamba nitakujinyonga kabisa. Lakini
Uliwaza nini sana kilichokuumiza mpaka ukatamani?
nilichowaza ni swala nililokuelekeza hili.
Mm.
Nikaona kitu nimepewa na mtu kimeshaniasiri tayari. Afu ukiangalia babangu ana msaada na mimi sehemu pa kukimbilia sina. Nimetoka gerezani lakini ninakaa nyumbani, lakini chumba ninachokaa ni sehemu kama wanapofugia kuku. Lakini nikaa naishi hivyo hivyo, nikioga nikipendeza mtu asema mtoto wa mheshimiwa, mtoto wa mheshimiwa, ila ni siri nzito ishi kwangu mimi.
Kwa hiyo ulitamani kujinyonga wakati umetoka gerezani?
Kuna maswala yalitokea. Kuna maswala yalitokea pale nyumbani
Wakati umetoka gerezani au kabla?
wakati nimetoka gerezani.
Mm-hmm.
Ndugu alisema sisi hatukutaki tena, tafuta sehemu pa kwenda tusikuone hapa nyumbani. Nikasema sawa, mimi naondoka, lakini ipo siku ambayo huyu Mungu aliyekuumba wewe na akaniumba mimi, sio kwamba mimi nilifanya haya mambo kwa makusudi au labda nilipenda, sikupenda. Na hiki kitu ukisikiaje tu kwa mtu amefanyiwa au mtu ameenda jela, na sio watu wanaokaa jela basi wamefanya kweli, na sio wote wana hatia, wengine tu wamesingiziwa tu.
Mm.
Kama baba ameongea hapo asubuhi muda fulani, amesema kuna wazee wanatia huruma kabisa. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Kajigiri, alikuwa na busha liko hivi, busha kabisa, lakini ukiangalia mzee anasema eti watoto walikuwa wanaita anaenda kuwabaka tu, watoto wadogo kabisa. Lakini kuna watu ambao ana busha liko hivi, alienda mahakamani, lia kwa hakimu, hakimu hakumuelewa, amemfunga miaka 2.
Na anabusha. Kwa nabusha vile vile wakasema alikuwa anawabaka watoto.
Akafungua akasema, mheshimiwa, hebu angalia.
Alifungua mbele ya hakimu.
Angalia. Angalia hali halisi, hapana ulibaka. Kwa ameenda kwa
Walileta watoto wale kuleta ushahidi, kutoa ushahidi.
watu, yani yule baba alikuwa ni mchungaji. Baada ya kuwa mchungaji, kuna nyumba ambayo alikuwa anakaa, alikuwa anaomba usiku. Baada ya kuomba sana anatupigisha kelele, kwa akampa kesi kama amebaka watoto. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa yote na yote tunamshukuru tu Mungu basi.
I say, Claudi, mimi niseme karibu sana kwenye familia ya watoto wa Mbarikiwa Mwakipesile.
Asante. Asante.
Karibu sana, sisi tuko hapa tunalelewa kama watoto wake, tumelelewa kama watoto wake. Huu umekuwa ni kama kaukoo kambarikiwa, anatulea zaidi ya watoto wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana sana, karibu sana.
Asante. Nashukuru.
Amen.
Na usiyejua watakuwepo. Kama Ayubu anasema mjane ataimba wimbo wa furaha. Watakuwepo wafungwa watakaoimba wimbo wa furaha. Wataimba wimbo, watasema asante Mungu uliyemtesa Mbarikiwa. Wataimba kwa mimi John, wataimba baba. Mimi siji na kusema mchunga, yani wafungwa ninapowaona wanatuambia neno, tunatiwa moyo sana. Nakujaga tu ili niwaone. Yani nikiwaona najisikia kuendelea mbele na Mungu. Sio mimi.
Siendi kule gerezani kwa sababu wanajua nikienda. Yaani mimi ndio wale wanaosema kwenda gerezani mpaka ipite miezi 6. Sheria zinafuatwa. Kama sivyo wanitumie ujumbe waniambie inawezekana. Jumamosi natia timu pale. Natia timu pale. Inawezekana niende nihubiri mle ndani. Jumamosi natia timu pale. Natia timu pale. Tena wakikubali nivae kanguo kangu haka usipate shida nako. Hakana mihuri na kana muhuri wa Kristo hapa. Natia timu pale. Na kwenda kutangaza matumaini. Mtanisamehe. Mliokoka sana, mnisamehe tu. Lakini mle wafungwa wana vitu vinavyowaliwaza liwaza kama mpira. Kuna wakati wanawekaka mashindano, wanashindaniana, pengine wanapata 10,000 20,000. Mimi nimesema siku hapo za hapo katikati hapo. Siku moja Nyaisonga aliwapa mbuzi washindanie. Basi ikawafariji ile waliposhinda mwishoni, wakamkata yule mbuzi, walioshinda wakala ile nyama, wakaisikia vizuri. Wakaburudika, yani wakaona tu kabisa walau ametukumbuka, ametuliwaza. Nikasema aka kama kana waliwaza, mlisubiri miezi kadhaa, naleta mbuzi wawili. Naleta mbuzi wawili au kindama king'ombe tu fulani cha kienyeji kilichodumaa tu cha mwaka mmoja kilichodumaa dumaa fulani, na kitafuta kinjini mahali cha 150,000, 200,000, cha laki, cha shilingi ngapi, chochote, namwambia napeleka kwa wafungwa, au hata cha 400,000, 500,000 sina. Nawaambia na watu wengine, nataka wafungwa wa enjoy, wakalepo nyama. Huyu ng'ombe watamchinja siku ya fainali, kwani wanaweza kula timu moja, si watakula wote? Yaani katika namna ambayo sina cha kufanya ni watoe mle, sitakaa huku, naomba tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wakumbuke. Lazima nitakuwa matumaini kwa namna moja inayoweza kuwagusa kirahisi. Ile namna ile ya kuleta chakula si hotpot ile. Hotpot lile likubwa na ndoo moja kubwa na ndogo. Ile msitani imeisha ile. Msitani imeisha ile. Kile chakula kitakuwa kinaenda tu. Baadhi ya muda nikijiweka sawa, nimekaa sawa, nasema wapelekeni chakula mna. Lakini hata kama hakuna atakayenikumbuka, wote mtakuja tena kusema baba, tunatiwa moyo sana tukikuona, ila wanatuzuia sana hapo nje. Tunatiwa moyo hata kama hakuna atakayenikumbuka, nikiishia hapo nimetimiza wajibu wa mwanadamu kuishi duniani na maana ya mwanadamu kuishi duniani. Haleluya! Mwanadamu uliletwa duniani uokoe, kuja kuokoa. Ulikuja duniani, uliletwa duniani uje uokoe waliopotea, uokoe wanaolia, uokoe wanaoumia. Peke yake ndio kilichokuleta duniani. Ukishafanya hicho, hata ukifa na miaka 18, 20, umetimiza wajibu wa ubinadamu wako. Mimi najua amu hili nikikabwa sawa sawa, kila mmoja ukitimiza wajibu wako naweza nikatoka. Lakini mkibaki tu
Nimeshika Mungu wako.
kupambana na maokoto kwa level ile ile ya wakati wa salama, inawezekana hata kaburi langu hamtaliona. Inawezekana hata kaburi langu hamtaliona. Mimi sio ni tatizo. Kwa mujibu wa Yeremia 42 mstari wa 22, huwezi ukawa na amani wakati kuna mtu anaumia. Hujui una mapepo. Mungu anakupa moyo wa huruma na neno la kusema. Sema juu ya mateso ya mtu huyu. Fanya kitu hiki juu ya mateso ya mtu huyu. Wewe unasema Mungu, mimi nakuomba nenda Mwendo wa kutumana, anakutuma unamtuma. Haleluya. Malizia Luka 4, malizia Luka 4. Huo ndio Ukristo. Mpinga Kristo atapinga watu wenye moyo kama huo. Chukizo la uharibifu litasimama patakatifu. Ni kama walivyoeleza wengine, litasimama patakatifu, litasimama kwa watu wenye utakatifu, kuwaita ni waovu na waovu kuwaita watakatifu. Hiyo ndio kufuru na ndio jitihada inayoendelea sasa hivi ndani ya nchi na duniani. Yaani watu wanaofanya dhuluma kusema wanafanya kazi nzuri ni wema. Watu wanaoumiza watu kuwafanya ni wema. Watu wanaojaribu kuokoa watu kuwaita wabaya. Chukizo la uharibifu linasimama patakatifu. Asomaye na afahamu. Takusomea andiko kama muda utakuwepo. Soma halisi ya Luka hiyo.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
Wanaoonewa, wanaosetwa, wanaoonewa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kesha kama ikifunza mtaenda mbali sana kutangaza mwaka wa Bwana. Mwaka wa Bwana. Mwaka mtu ambaye mtu aliye kwenye mateso huanza kuhesabu maisha tena ni ule mwaka anaotoka kwenye ile shida. Mwaka ndio anapoanza kuhesabu mwaka kwamba walau sasa naanza kuishi tena, ni mtu tena tokea tarehe fulani. Mwaka wa Bwana ni mwaka wa kuachiliwa, mwaka wa kutoka ndio mwaka wa Bwana. Israeli walianza kuhesabu miaka mwaka wa kwanza siku waliotoka Misri. Umesikia? Kutangaza mwaka wa Bwana ni kutangaza siku ya ukomo ya mwisho ya maumivu ya mtu au ya watu. Sasa sio kuitangaza kwa imani ya maruerue hii ya upumbavu ya mitaani na kutangazia imeisha. Unamtoa kwanza, anaenda ng'ambo kabisa. Unasema unaonaje? Hapa niko ng'ambo. Hebu jithibitishe, unaonaje? Niko ng'ambo. Hebu zipite siku mbili tatu hivi, ona uko ng'ambo umetoka au bado? Zinapita siku 4 5 miezi, alafu unasimama. Unaikumbuka tarehe uliyotoka? Unaikumbuka tarehe uliyotoka kwenye shida? Ile ndio tarehe ya kukumbukwa, ndio mwanzo wa tarehe za siku zako za kuishi katika uheri. Sio hivi unatangaza, na kutangazia mwaka wa Bwana, na kutangazia kufunguliwa, na kutangazia mateso yako yameisha, na kutangazia yameisha. Mimi nataka yaishe. Moyo unakuuma, unaangalia, sikuwa wa kufanyiwa haya, sikuwa wa kuona udhalimu kama huu, na nishindwe kuwasaidia watu hawa. Alafu mtu anakuja na kodhi yake. Mwombe Mungu afungue milango, jiokoe, uokoe na hao walioko humo